The storms are raging, my hope I fix on you, Lord, give me strength and show me the way. Lord, take my hand.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ni siku nyingine nzuri ambayo Mungu ametupa ya kuweza kuleta neno lake kwetu, na ili tuendelee kumjua Bwana na kujua mapenzi yake na kuzijua njia zake, kwa sababu ili tuweze kumfurahisha Mungu lazima tumjue yeye na tujue njia zake na tujue mapenzi yake na tujue ni yapi ambayo tunaweza kuyafanya yakampendeza, yakamfurahisha, na ili Mungu abaki nasi siku zote. Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo tunaweza kuyatenda, kuna tabia ambazo tunaweza kuwa nazo, lakini hizo tabia zinasukuma, they keep away the presence of God, yani, and they keep God uncomfortable miongoni mwetu, yani hafurahii katika maisha yetu tukitenda mambo kama yale ama tukienenda na njia kama zile. Njia zetu zinampendeza Mungu, na Bwana anachunguza njia hizo zetu, anazichunguza, anazichunguza kama vile maandiko yanasema, anachunguza njia zetu kwa sababu anataka kujua tunaishi namna gani. Kwa maana malipo anayotulipa ni sawa sawa, lazima yaandamane na mapenzi yake ili tuweze kumfurahisha kama Mungu. Maandiko yasema, na hii sikuwa nimeipanga lakini Bwana amenipa, katika Yeremia 32, kitabu cha Yeremia 32 na ubeti wa 17 hadi 19, maandiko yasema, Aha, Lord God, behold, you have made the heaven and the earth by thy great power and stretched out arm, and there is nothing too hard for thee. Verse 18, thou showest loving kindness unto thousands, and recompensed the iniquity of the fathers into the bosom of their children after them. The great, the mighty God, the Lord of hosts is his name. Great in counsel. Hapa ndio natafuta kabisa. Verse 19, great in counsel and mighty in work. For thine eyes are open upon the ways of the sons of men. Wow. Your eyes, O God, are open upon all the ways of the sons of men, to give everyone according to his ways and according to the fruit of his doings. Glory be to God. The Holy Scriptures say that the eyes of the Lord, macho ya Mungu, macho ya Bwana yako juu ya njia zote za waume na wake, wa ndugu na wadada, watoto wake Mungu. Macho yake yako juu ya njia zetu, ili aweze kutulipa. Atakapotulipa, atulipe kulingana na njia zetu na matendo yetu. Kuna malipo katika ufalme wa Mungu. Na saa zingine tunapoendelea kuishi kama Wakristo, hatujui ya kwamba jicho la Mungu linatutazama siku zote 24/7, usiku na mchana, popote ulipo, chochote unachokifanya, yeyote mko na yeye, uwe kanisani, uwe njiani, uwe kwenye gari, uwe sokoni, uwe supermarket, uwe wapi, uwe kazini kwako, jicho la Bwana linakutazama, linakutazama. Mungu anatazama njia zako, na maandiko yasema anatazama matendo yako, kwa maana hata kulipa kwa ripoti ya mtu, atakulipa kulingana na ripoti aliyo nayo yeye mwenyewe, kwa maana yeye ndiye anachunguza. Hajaajiri mtu, hajapatia mtu kazi hii. No, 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 yeye ndiye yuko na kazi hiyo. Na ndio maandiko yanasema kwamba he is great in counsel and mighty in work, for your eyes are open upon all the ways of the sons of men. Your eyes, O God, are open upon our ways. Hallelujah. To give every man, to give everyone according to his ways and according to the fruit of his doings. Everything we do has to bear fruit, good fruits or bad fruits. All that will bear good fruits, all that will bring forth good fruits. Bwana asifiwe. Kwa maana Mungu Hadanganyiki. Maandiko yasema God is not deceived. He cannot be deceived. He knows each and everything about everybody, about everywhere, about anyone. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jameni, tunapoendelea kuishi maisha haya, kunaye Mungu huyu wetu ambaye anatutazama. Somo letu la leo ni letu tulikuwa nayo juzi, Finding a Way to God's Heart. Yaani kuijua njia ama kuitafuta njia ama kuijua njia ambayo itakuelekeza mpaka moyo wa Mungu, uuguze moyo wa Mungu. Na ukiuguza ipasavyo moyo wa Mungu, atainuka na kukutendea mema. Lakini ukiguza kwa njia isiyo nzuri, ghadhabu yake itawaka moto. Maandiko yametufunulia vizuri, yametufunulia vizuri, yametupa waziwazi yale ambayo tunaweza fanya ama kuhusika kwayo, tukawa na urafiki na Mungu, tukatembea na yeye hapa kwa hapa, akitufichulia siri zake, akitufunulia moyo wake, kwa maana njia zetu zimeanza kumpendeza. Hebu tufungue Biblia katika Zaburi 24 na ubeti wake 14, tusikie pale Daudi anasema nini pale. Psalms 24 and verse 14.
The Lord confides in those who fear him. He makes his covenant known to them.
My King James says, the secret of the Lord is with them that fear him, and will show them his covenant. The secret of the Lord. As a human being, kama mwanadamu, Mungu anaweza kukujulisha siri za moyo wake. Ana uwezo huo, anapenda na angependa kukuonyesha siri za moyo wake. Bwana asifiwe sana. Ndio tunajua Mungu jinsi alivyo, ni mkuu sana. Hata maandiko yasema kwamba kama vile mbingu ziko juu sana ya nchi, hivyo ndivyo mawazo yake yako juu na sisi, hivyo ndivyo hekima yake iko juu na yetu. Lakini hata kama ni Mungu aliye juu sana, bado anatupenda na angalipenda kuhusika na maisha yetu kikamilifu. Angalipenda kuhusika kwa maana anataka kututumia sisi kubadilisha hali ya hapa dunia hii. Ndio unaweza guza moyo wa Mungu na akafurahi na ukampendeza na akakubariki ama akatenda mambo makubwa sana. Tunapoangalia kitabu cha Ayubu 29 na ubeti wake wa 4.
Oh, for the days when I was in my prime, when God's intimate friendship blessed my house.
Yes. As I was in the days of my youth, when the secret of God was upon my tabernacle. When the secret of God was upon my tabernacle. Yaani Daudi anasema Ayubu anasema kuna wakati ambao siri ya Mungu ilikuwa katika nyumba yake. Siri ya Mungu. Glory be to God. Yaani Mungu alimpatia attention ya kutosha kwa sababu ya mambo fulani ambayo alikuwa ameyafanya. Nitokana na mienendo yake mbele za Mungu. Yaani njia zake mbele za Mungu zilikuwa zime attract Mungu, zinamuattract mpaka katika maisha yake, na Bwana akaanza kumfunulia siri za moyo wake. The secret of God's heart was with me in my tabernacle. Na hivyo ndivyo Mungu anataka tuishi maisha hayo. Unajua katika ulimwengu huu Mungu anajua kwamba kuna shida nyingi sana, kuna ugumu mwingi, kuna shetani ambaye amehangaisha na kusumbua watu, wanadamu na watu wa Mungu. Lakini Mungu angalipenda na anaendelea kutujenga na kutuequip ili tuwe na nguvu na tuwe na hekima na tuwe na ufahamu na tuwe na maarifa ya kuweza kudeal na huyu adui wetu. Unajua Mungu hataki kumpiga directly. Mungu anatujenga sisi tukiwa jeshi lake. Anatupatia experience tukiwa jeshi lake. Anatujaza na nguvu zake na roho wake na upako wake na hata hekima yake ili tumpige. Mungu ampige adui kupitia Wakristo, kupitia kanisa lake Bwana. Na ndio Yesu akasema kwamba I will build my church and the gates of hell shall not prevail against it.
I will build my church. Nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda. Mungu amekuwa katika shughuli za kulijenga kanisa lake, kanisa la Bwana, katika kila eneo, katika kila eneo, katika praise and worship, katika vita vya roho, katika kujua neno la Bwana, katika tabia nzuri, good character. Mungu amekuwa akitujenga sehemu mbalimbali za kimaisha yetu, na ili tuwe askari jeshi wa Mungu ambao wana uwezo na wana nguvu za kuinvade ufalme wa shetani na milango ya shetani na kuwateka watu. Bwana asifiwe. Maandiko mahali pengine yanasema kwamba from the days of John the Baptist until now, the kingdom of God suffers violence, and the violent shall take it by force. The violent, yes, the forceful shall take it by force. Kwa hivyo Bwana angalipenda kupelekana nasi na ili atubejulie moyo wake, atuonyeshe siri za moyo wake, na ili atuhekimishe na tuweze kumjua. Maandiko mahali pengine yanasema kwamba katika Psalms, ni Psalms 119 verse 98. Tusome 97. Oh, how I love your law. It is my meditation all the day. Verse 98. You, O God, through your commandments has made me wiser than my enemies, for they are ever with me. Through you, O God, through your word, you have made me wiser than my enemies, for they are ever with me. So the word of God is imparting the knowledge of God in our spirits, is imparting the wisdom of God, the understanding of God, is teaching us the ways of God, so that we may become strong soldiers in this army of the Lord, that we may wage this war against the war of the devil. Glory be to God. Na kama vile tumesikia, Mungu anataka kutumia sisi kumpiga shetani, kwa sababu Bwana yeye ndiye jemedari mkuu wa jeshi hili lake, nasi ni askari wake. Wapendwa, nataka tuone sehemu mbalimbali kutoka kwa Biblia ya kwamba kuna njia unaweza kujiendeleza, kuna matendo unaweza fanya na ukaguza moyo wa Mungu na Mungu akaguzika. Hebu tusome kitabu cha Isaia 45 ubeti wa 22.
Turn to me and be saved, all you ends of the earth, for I am God and there is no other. 23. By myself I have sworn, my mouth has uttered in all integrity, a word that will not be revoked. Before me every knee will bow, by me every tongue will swear.
Biblia hiyo NIV inasema turn to me. Lakini King James yasema look unto me and be ye saved all the ends of the earth, for I am God and there is none. Wow. Anatuambia nitazameni na muokolewe, enyi miisho ya dunia, kwa maana mimi ni Mungu na hapana mwingine. Mimi ni Mungu na hapana mwingine. Nitazameni, nitazameni enyi miisho ya dunia na mkaokolewe, maana mimi ni Mungu na hapana mwingine. Yaani Mungu anataka attention yetu yote tuweze kumtazama na tumuelekeze attention yetu yote. Attention yetu yote tumuelekeze Mungu, tumtazame Mungu, ya kwamba hatuangalii kuume ama kushoto. Haijalishi una mali aina gani, Bwana hataki utazame mali yako. Haijalishi una masomo kiasi gani, Mungu hataki utazame hiyo masomo. Haijalishi kazi yako ni bora namna gani na mshahara wako ni mkubwa namna gani, Mungu hataki utazame huo mshahara. Haijalishi jina lako na jina la jamii yenu ni kuu namna gani, na hiyo haiwezi kukusaidia. Kile kutakusaidia ni kuacha yote na vyote na kumtazama Mungu. Amesema, nitazameni enyi miisho ya dunia, maana mimi ni Mungu na hapana mwingine, na mtaokoka. Yaani tutaokoka tu, na sio tu kuokoka roho, tutaokoka kiroho, tutaepuka mitego ya shetani, tutaepuka mashimo ambayo ibilisi ametuchimbia, ikiwa Tutatazama Mungu peke yake. Tuondoe attention kwa mambo mengine, tuweze kumtazamia Mungu peke yake. Unajua shetani hivi vita amepigana muda mrefu, na yeye mbinu yake anataka tuondoe focus kwa Mungu, tuondoe attention kwa Mungu, tuiweke kwa vitu ambavyo ni vya kuisha, vitu ambavyo havina maana. Unaweka attention yako yote kwa mali, kwa utajiri, kwa akaunti yako pesa ziko zimejaa, kwa kazi yako, kwa lile gari unabebwa nalo kubwa la kifahari na mambo kama yale. Hizo ni mbinu za shetani za kuondoa focus yetu kwa Mungu na kuelekeza vingine, na ile atakapokugonga akugonge mara moja na ukwishe. Lakini Mungu anasema nitazameni ili muokoke enyi miisho ya dunia. Wokovu wetu uko katika kumtazama Bwana. Hallelujah. Concentration hiyo ya kutazama Mungu siku kwa siku tunamfuata, siku kwa siku tunamfuata, mwezi kwa mwezi, mwaka baada ya mwaka tunamfuata yeye katika kila jambo. Shida ikija, usianze kuisolve ama kusuluhisha na mambo yako na mambo yako. La, wacha Mungu, mtazame Mungu, ataisolve, atasuluhisha shida hizo zote. Anasema, look unto me and be saved all the ends of the earth, for I am God and there is none else. Tusipomtazama Mungu, yeye kazi yake basi tumemnyang'anya kazi yake. Anasema tumtazame ili tumsababishe afanye kazi yake kwa kumtazamia. Na tumesikia vizuri pale awali ya kwamba katika Jeremia 32 tumesikia kwamba Mungu, jicho la Mungu liko juu ya njia zetu. Anatazama, anachunguza njia zetu na hata matendo yetu, kwa maana atatulipa kulingana na njia zetu na mienendo yetu, na atatulipa kulingana na matunda ya kazi yetu na matendo yetu. Glory be to God. Kwa hivyo nataka tuondoe focus kwa mambo haya mengine yote, tumtazame Mungu. Nakumbuka wakati mmoja katika Biblia, wakati wanafunzi na Yesu na wanafunzi wake walikuwa kwenye mtumbwi ndani ya bahari, na Yesu akajilaza pale alipumzike, na wanafunzi wanaendelea kwenda na mtumbwi. Na hebu nikwambie, kulibadilika katika bahari, kulibadilika katika bahari, dhoruba ikaja kubwa ikapiga bahari, na ile dhoruba ikapiga ule mtumbwi ukiwa ndani ya bahari. Yesu analala na wanafunzi ndio hawa wana struggle. Glory be to God. Walilia na wakasema, Lord, don't you care we perish? Don't you care we perish? Bwana, haujali ya kwamba tutaangamia? Na Yesu ndipo aliamka na akakemea upepo, akasema bahari na iwe na amani, na bahari ikawa na amani. Unajua ni shetani alikuwa amekoroga hiyo dhoruba, ilikuwa imeletwa na shetani. Kwa nini? Ili waondoe focus kwa Mungu, waweke kwa dhoruba, na ili mtumbwi ukapsize, na ili waangamie mahali pale. Hallelujah. Tusijaribiwe kuondoa macho yetu kwa Mungu, tuyatazamie Mungu peke yake, tumuelekeze attention yetu na focus yetu, na ili tuone muujiza wa Bwana siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine ambao ninakumbuka ni juu ya Petro, wakati Yesu alitembea juu ya maji na wanafunzi wake walimuona na wakashangaa, huyu ni Yesu anatembea juu ya maji kweli? Petro akamwambia Yesu, Bwana, kama ni wewe niite nije. Na Petro ndio huyo akatoka kwenye mtumbwi akaanza kutembea juu ya maji. Lakini ghafla kukatokea dhoruba mahali pale, kiupepo. Na huyu ndugu wetu Petro akaondoa focus kwa Yesu, anatazama upepo, na hapo akaanza kuzama pole pole. Isipokuwa ni Yesu alinyosha mkono akamkamata, Petro angezama na angekufa maji. Hiyo ndiyo juhudi ya shetani. That's the effort in making. Tuondoe focus yetu kwa Yesu, tuondoe focus yetu kwa Mungu, tutazame zile hali za kimaisha, ili shetani atumie hizo hali, azitumie kutuzamisha ndani ya shida hizo. Lakini Mungu moyo wake unaondoshwa na wale wote wanamkazia macho. Na tunapomkazia, vile alinyoshea Petro mkono na akamuokoa tokana na kuzama, hivyo ndivyo Yesu atatunyoshea mkono na atatuokoa tokana na kila aina ya janga. Hata janga kama hili la COVID-19, Bwana tunapomtazamia, Tunajua kwamba atatuokoa tunapofuata kila kitu ambacho tunaambiwa na kuagizwa na serikali tufuate, na tunapoendelea kuweka imani yetu katika neno na katika Mungu mwenyewe, tutaokolewa tokana na shida hiyo. Bwana asifiwe. Glory be to God. Neno lingine ambalo nataka tusome liko katika Amosi 5. Amosi 5
Amosi 5 mstari wa 4.
mstari wa 4 na mpaka 6.
This is what the Lord says to the house of Israel. Seek me and live. Do not seek Bethel. Do not go to Gilgal. Do not journey to Beersheba, for Gilgal will surely go into exile, and Bethel will be reduced to nothing. Seek the Lord and live. All he will sweep through the house of Joseph like a fire. It will devour, and Bethel will have no one to quench it.
Yes, Bwana anasema katika Amosi, seek me and you shall live. Nitafuteni na mtaishi. Tukiwa watu wa kutafuta Mungu, Mungu atajua kwamba tumeelekeza attention yetu yote kwake, na hilo jambo litaguza moyo wake kabisa, na Bwana atajifunua kwetu. Atatuambia, here I am, here I am, I bless you. Here I am, my victorious children, victorious children. Tunapomtafuta yeye, hataki tutafute chochote kingine. He doesn't want us to have any other alternatives. Anataka tumtazamie yeye peke yake, kama wana wa Israeli walimguza Mungu sana. Wakati Musa na wana Israeli wametoka kule Misri na wamefika ukingo wa bahari Shamu, hakukuwa na jambo lingine, na Bwana alikuwa amewangoja pale, kwa maana alijua ule muujiza atafanya, lakini lazima attention yao yote wangemwelekezea Mungu. Nyuma jeshi la Farao juu ya farasi walikuwa na mafuta, mbele kulikuwa na bahari ya Shamu. Ile njia ilikuwa tumefunguka ni mbinguni. Na Musa alipotazama juu, alipomtafuta Mungu, kwa maana nyuma ni jeshi la adui, mbele kuna pingamizi ya bahari. Alipoinua macho yake, Mungu akamuuliza, ni nini uko nacho mkononi? Akasema, nina fimbo. Na Mungu akamwambia Musa, nyosha hiyo fimbo kwenye bahari. Na alipotii na kunyosha fimbo kwenye bahari, oh, Mungu alifungua bahari. Haikuonekana mbele hiyo. Mungu akifungua bahari, lakini siku hiyo Mungu alifungua bahari. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kule kumtazamia, nyuma ni kifo, mbele ni tisho. Kuangalia juu, Mungu alipoona wamemtazamia, lazima Bwana angeshuka na uwezo wake na nguvu zake apasue bahari. Na bahari ilipasuka na Israeli wakavuka, na ile jeshi la Farao lilipofika likazombwa na maji, likafunikwa na maji na wakaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuambia kwamba seek ye me and you shall live. Seek me and you shall live. Na anasema hapo chini ya kwamba do not seek Bethel, do not enter Gilgal, do not pass to Beersheba, for Gilgal shall surely go into captivity, and Bethel shall come to naught. Seek the Lord, and you shall live, lest he break out like fire in the house of Joseph and devour it, and there be none to quench it in Bethel. Unajua kuna wakati Bethel, watu walienda kumtafuta Mungu Bethel, lakini anasema sasa msiende Bethel. Bethel ni mahali ambapo Yakobo aliona ile ngazi ya kutoka hapa chini kwenda mbinguni. Bethel hapo.
Aliona lango la mbinguni. Ndio, kuna wakati Mungu alipatikana Bethel, lakini sasa hatuwezi kuitumia kama mazoea ya kwamba ni Bethel tu Mungu anaonekana. Anataka tuondoe attention yetu kwa vitu vyote na mahali popote pale tuweke ndani yake. Anasema do not seek where? Do not seek Gilgal. Gilgal, hapo ndipo mabaki ya Israeli walitahirishwa na reproach ama dhihaka ya Israeli ikaondolewa yote. Kuna wakati Mungu alipatikana Gilgal, lakini Mungu akasema sasa musitafute Gilgal hata musiingie Gilgal. Glory be to God. Anasema msiingie hata Beersheba. Samuel was established as God's prophet in Beersheba. Ni huku Beersheba Samueli alithibitishwa kuwa nabii wa Mungu. Kuna wakati Mungu alishuka Beersheba, wakati nabii wake alikuwa anathibitishwa. Lakini sasa anasema sio Gilgal, sio Bethel, sio Beersheba, nitafuteni mimi Mungu. Glory be to God. Unajua tuna mara nyingi tukisikia Mungu anapatikana mahali fulani tunakimbia pale. Kila mtu sasa anafanya hapo ni hapo sasa. Hapo ndipo Mungu anapatikana. Lakini hebu nikwambie, Mungu hataki tuengeze vinyago ama miungu mingine ya mfano tuiabudu. Hataki. Maandiko yasema Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Ni Mungu mwenye wivu. Anataka ibada yetu yote muelekee. Anataka sifa zetu zote zimuelekee. Anataka sujudu zetu zote zimuelekee yeye. Anataka macho yetu yote mtazamie na muelekee yeye. Anataka imani yetu yote tuweke ndani yake ili tuone muujiza. Ndio unaweza figuza moyo wa Mungu na ukasababisha afanye mambo makubwa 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 ambayo hayajaonekana na mwanadamu. Jameni, tuwe watu wa kumtazamia Bwana, tuwe watu wa kumtazama yeye, tuwe watu wa kumtarajia yeye. Yaani focus yetu tuiondoe kwingine kote na tuweze kumpa yeye. Na tutafanya hivyo, hiyo imani, hilo tendo litaondosha moyo wake. It's going to move the heart of God, and God is going to move in our favor and cause things to move in our favor. Atasababisha mambo yote sasa yatendeke kwa wema wetu. Asanteni sana. Mungu awabariki. Tutaonana katika kipindi kingine. Thank you.
When the storms are raging, my hope I fix on you, Lord, give me strength and show.